Katika historia za Afrika kuna simulizi zisizoisha za ujasiri, kujitolea na mapambano dhidi ya ukoloni, ukandamizaji na dhuluma. Mashujaa wa Afrika walikuwa watu waliothubutu kusimamia kedekede kulinda heshima, uhuru na utu wa watu wao. Kupitia harakati zao waliweka misingi ya uhuru na maendeleo tunayoyaona hivi leo. Kutoka kaskazini hadi kusini, mashariki hadi magharibi, viongozi hao waliongoza mapambano ya ukombozi, kuhamasisha mamilioni ya Waafrika kuungana dhidi ya mabeberu na kufanikisha ndoto za Afrika huru. Katika makala hii tutathamini maisha ya michango ya baadhi ya mashujaa hawa mashuhuri ambao historia yao itaendelea kuishi katika mioyo ya Afrika vizazi na vizazi. Hivyo ungana na mimi ili tuweze kuwajua baadhi ya viongozi waliopambana kuhakikisha raia na wananchi wanapata haki zao za kimsingi. Jina langu naitwa Amani Zuberi. Karibu Afrika. Miongoni mwa marais hodari na shupavu na habari zao ni nzito na wamejitahidi kupambana kuhakikisha raia wanapata haki zao za kimsingi katika kuwatoa utumwani katika ukoloni na ubeberu uliokomaa. Wa kwanza ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alizaliwa mwaka 1922 na akafariki mwaka 1999. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kiongozi mwanaharakati za uhuru wa Tanganyika kutoka kwa Uingereza. Aliongoza chama cha TANU, yaani Tanganyika African National Union. Ni rais wa kwanza wa Tanganyika wa mwaka 1961 hadi mwaka 1964. Baada ya hapo akaongoza tena Tanzania mwaka 1964 hadi mwaka 1985. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 kutokana na ugonjwa wa leukemia katika hospitali ya London nchini Uingereza. Nelson Mandela alizaliwa mwaka 1918 na alifariki mwaka 2013. Huyu ni rais wa Afrika Kusini. Ni kiongozi wa harakati za kupinga ubaguzi wa rangi. Alikuwa sehemu ya chama cha ANC, Africa National Congress. Ndio rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini mwaka 1994 hadi mwaka 1999. Nelson Mandela amehakikisha anapambana dhidi ya watu wanaobagua wenzio. Alifariki tarehe 5 Desemba mwaka 2013 kutokana na maambukizi ya mapafu. Rais mwingine aliyotajwa ambaye ametikisa ulimwengu ni Kwame Nkrumah wa mwaka 1909 hadi mwaka 1972. Kwame Nkrumah anatokea nchini Ghana. Ni kiongozi wa harakati za uhuru wa Ghana kutoka kwa Uingereza, mwanzilishi wa harakati za Pan-Africanism. Kwanza alikuwa waziri mkuu wa kwanza mwaka 1957 na baadaye rais wa kwanza wa Ghana mwaka 1960 hadi mwaka 1966. Alifariki tarehe 27 Aprili mwaka 1972 kutokana na saratani ya kiharusi akiwa uhamishoni huko Bucharest, Romania. Patrice Lumumba ni miongoni mwa mashujaa hodari mashuhuri waliotajwa na habari zao ni nzito ulimwengu mzima. Alizaliwa mwaka 1925 na huyu ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kiongozi wa harakati za uhuru wa Kongo kutoka kwa Ubelgiji, mwanzilishi wa chama cha MNS, Movement National Congolais. Pia Patrice Lumumba ndio waziri mkuu wa kwanza wa Kongo huru mwaka 1960. Alifariki tarehe 17 Januari mwaka 1961 kutokana na kuuawa na kikundi cha wanajeshi kwa msaada wa serikali za Ubelgiji na Marekani. Haile Selassie alizaliwa mwaka 1892. Huyu anapatikana katika nchi ya Ethiopia. Aliongoza Ethiopia katika vita dhidi ya uvamizi wa Italia. Alikuwa kiongozi wa Umoja wa Afrika OAU. Pia alikuwa mfalme wa Ethiopia mwaka 1930 hadi mwaka 1974. Haile Selassie alifariki tarehe 27 Agosti mwaka 1975. Inasemekana aliuawa akiwa kifungoni baada ya mapinduzi ya kijeshi.
Queen Nzinga. Queen Nzinga anatokea nchini Angola. Ni kiongozi wa kifalme wa Ndongo na Matamba. Aliongoza mapambano dhidi ya ukoloni wa Kireno. Queen Nzinga, malkia wa Ndongo na Matamba, huyu alifariki tarehe 17 Desemba mwaka 1663 kutokana na sababu za asili akiwa na umri wa miaka 80. Kiongozi mwingine ambaye habari zake ni nzito na zimetajwa kwelikweli, amefahamika katika kuhakikisha wanawake wanapata haki zao za kimsingi. Huyu anafahamika kwa jina Wangari Maathai. Amezaliwa mwaka 1940, ametokea nchini Kenya. Ni mwanamazingira na mwanaharakati wa haki za wanawake, mwanzilishi wa Green Belt Movement, ni mshindi wa tuzo ya Nobel ya amani mwaka 2004. Alifariki tarehe 25 Septemba mwaka 2011 kutokana na saratani. Thomas Sankara, narudia tena, Thomas Sankara, kiongozi mashuhuri huyu, tena na habari zake zimeenea kweli kweli. Ametokea nchini Burkina Faso, amezaliwa mwaka 1949, mwanamapinduzi na rais wa Burkina Faso aliyeleta mageuzi makubwa ya kijamii na kiuchumi. Thomas Sankara ni rais wa mwaka 1983 hadi mwaka 1987. Yote kwa yote alifariki tarehe 15 Oktoba mwaka 1987 katika mapinduzi ya kijeshi yaliyosimamiwa na aliyekuwa rafiki yake Blaise Compaore. Kiongozi mwingine miongoni mwa viongozi hodari, habari zao zimesimuliwa na ni nzito kweli kweli. Huyu anafahamika kama kiongozi wa Mau Mau. Jina lake anaitwa Dedan Kimathi. Amezaliwa mwaka 1920, ametokea nchini Kenya. Ni mwanaharakati za uhuru wa Kenya kutoka kwa Uingereza. Ni kamanda wa Mau Mau huyu. Alinyongwa tarehe 18 Februari mwaka 1957 na serikali ya kikoloni ya Uingereza. Viongozi ni wengi, tena ni wengi kweli kweli, waliopambana kuhakikisha raia, wananchi wanapata haki zao za kimsingi na wanajitoa utumwani. Ila leo nimependa kukusimulia na kukujuza hawa wachache tu. Jina langu naitwa Amani Zuberi. Tukutane katika kumchambua mmoja mmoja baada ya mwingine miongoni mwa viongozi hao. Hii ni Pman TV. Asante.